Nawaambia pale wanahabari, huwa nasikia wanasema ujana maji ya nini? Ujana maji ya nini? Ya moto. Sasa mnatafutaje cooling system? Msichana mwenye ndoto ni moto. Aisee, ujana ni maji ya moto, msipotafuta AC za kupooza mtapotea hapo katikati. Na hizi AC hizi ndio hawa dada zenu hapa, haya mashirika yote haya, hawa wadau wa maendeleo kuwajenga kwenye fahamu zenu, ili mili yenu inapochemka muweze nyinyi wenyewe kuipooza, kwa sababu mnaelewa, mnafahamu mlipo na muendako, na kwamba yote yatapita, mutaijenga kesho yenu kwa mikono yenu, na hakuna yeyote atakayewatikisa, kwa sababu mmejengwa kwenye msingi imara wa fahamu zenu wenyewe, na hizo cooling systems zitakuwa zinatoka kwenye vichwa vyenu. Msichana mwenye ndoto
ni moto. Kauli mbiu ya maadhimisho kwa ujumla, nyinyi mmeiweka ya kwenu vizuri zaidi, lakini ya mwaka huu inasema haki zetu ni hatma yetu, na hapa nimesikia mkisema haki zetu kesho yetu. Kwa hiyo mmerahisisha jambo ambalo ni zuri, kwa sababu naamini tukiweka katika ile lugha ambayo iko karibu zaidi na sisi, basi tunaweza siku zote kukumbuka kwamba mwaka 2023 tulikuwa tunazungumza haki zetu, lakini wakati tunazungumza haki zetu tulikuwa tunazungumza kwa sura ambayo inatutayarishia kesho yetu. Tunaelewana vizuri? Hebu nieleze, umesema taasisi?
Ni taasisi ya Light for Domestic Workers. Ni taasisi ambayo ilianzishwa na wafanyakazi wa ndani wenyewe na asilimia 90 inaendeshwa na wafanyakazi wa ndani wenyewe.
Haya, asante sana. Sasa nafikiri kwa sababu ni taasisi ambayo ipo na imesajiliwa, tujifunze kwa hawa ambao wametangulia, na nimefurahi kwamba na wewe uko hapa leo. Ili hawa watoto wapate haki zao, lazima ushirikiane na serikali. Serikali ina uwezo wa kuifanyia kazi hii changamoto. Kwa nini? Kwa sababu sheria tayari ipo. Kwa hiyo mimi nikupe muda, kwa sababu jamani miaka 9 kwa kweli kidogo ni chini. Mimi nikupe muda, utazungumza na hawa wataalamu walioko hapa, kina Rebecca. Kama ukiona baada ya muda halijakaa sawa, wewe niletee mwenyewe, nitashughulika nalo mimi. Wala sio hilo halina ugumu wowote. Maadamu wewe umefanya utafiti ni kwamba tunaenda moja nyumba hii hapa, nyumba hii, toa toa toa, hao watoto tuwakusanye waende mahali ambapo watapata huduma kama watoto, lakini pia warejee shuleni kama ambavyo umeomba.
Sasa tukipiga picha sisi tuonekane wasichana au lakini kwa nini tupo? Kwanza tupo kama serikali kama mlivyoeleza, lakini ujumbe ni ufikie jamii kwa ujumla, ikiwemo sisi wanaume kutimiza jukumu letu katika kumlea na kumkuza, kumjali na kumpa mahitaji mtoto wa kike. Tai Tanzania Aspiration Initiative, Vivian Matata Foundation na Sisema na wadau wengine wanawekeza kuwajengea uwezo. Tumesikia takwimu hapa, kuna shirika limefikia mabinti 14,000 na mpaka 2026 wanalenga kufikia mabinti 20,000. Lakini kupitia hii kampeni ya ajenda ya msichana, jukwaa la ajenda ya msichana, wameenda kwenye mikoa mitatu, na sisi kama serikali tunawapongeza na wadau wengine kama ujumbe ulivyotoka, kila mtu akimshika mkono mtoto wa kike, kuanzia wazazi, walezi, viongozi wa dini, wanasiasa, viongozi wa kimila, nina imani tutakuwa na taifa ambalo msichana, mtoto wa kike anaheshimiwa, anathaminiwa na anawezeshwa kwenda kufikia hatima ya maisha yake. Wasichana oye! Mtoto wa kike oye!
Mwenye ndoto ni moto. Haki.